Katika Uislamu. Binti alikuja kwa babake akamwambia, baba, kwa nini wewe watulazimisha sisi kuvaa hijabu? Mbona wenzetu wako tunaona wako sawa, hawajifiniki na tuko sawa, hakuna tatizo lolote. Akamwambia sawa, hamna tatizo, nyinyi kama mwaona mko sawa endeleeni, lakini ningeomba mnisubiri kama siku mbili au tatu, baadaye mchukue maamuzi, mwataka kuvua hijabu vueni. Yule baba akatoka, akirudi akaja na nazitaje hizi chocolate hizi, haya machokoleti haya yenye kufurisha furisha mili, mwazitaje zile Dairy Milk sijui Cadbury. Akaja nazo mbili ziko zimefinikwa, mbili ziko wazi. Hizi zile mbili ziko wazi, kila ajaye huchukua ile iliyofunikwa. Wao wawili, kila ajaye huchukua ile iliyofunikwa, ile iliyo wazi akaiacha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yule baba ikabidi awaulize, nyinyi kwa nini nikileta mwachukua zilokuwa ziko ndani ya karatasi mpaka uzifunue? Hii iko tayari ni kuchukua tu na kufanya nini na kula. Akasema, baba, hizi ziko protected zaidi, una uhakika hazikutapawa na tungu, hazikutapawa na nzi, hazikuingia bakteria, hazi. Akamwambia hii ndio mfano yule anayejifunika na asijifunika. Yule ambaye amejifunika. Sijasema wanawake waliokuwa wazi wana bakteria, la, lakini nataka kuonesha tu mfano kwa kuwa wale wanaokuja na fikra kwamba huku kujifunika ni ukoloni, huku kujifunika ni kujiprotect. Hata yule nyuki akija hawezi kukudunga hapa kwa sababu kuna nguo. Sasa anakuhifadhi na mambo mengi sana. Pia anakupa question mark, sijui nani, sijui nani, sijui ameolewa, sijui hajaolewa. Lakini ukimwona mtu wazi usema, ule si fulani naye, na yule ni nani bwana, huwa tayari ushamjua.
MBTV, dira ya maisha yako.